Channel 1 na pia vile vile @WanjiruMbugua. Na nyumba tano zimeteketezwa na washukiwa wawili kukamatwa huko Gucha Kusini, kaunti ya Kisii. Wakazi waliojawa na hasira waliandamwa hadi katika nyumba zao baada ya kuiba katika shule ya msingi ya St Michael Bomwando. Wakazi waliojawa na hasira waliamua kujichukulia sheria mikononi mwao na kuteketeza nyumba za washukiwa hao. Nancy Okware anatueleza zaidi.
Kijiji cha Bomagena, Gucha Kusini, kaunti ya Kisii. Wakazi wa sehemu hiyo walikusanyika kwa makundi na kunong'onozeana, labda kujadili matukio ya hivi punde. Katika makazi haya, moshi bado unaonekana katika nyumba tano ambazo ziliteketezwa na wakazi waliojawa na hasira. Kilichowatia ghadhabu ni wizi katika shule ya msingi ya St Michael Bomwando, ambapo vipakatilishi 11 viliibwa, magunia mawili ya mahindi na vitabu.
Uzuri tulifanikiwa ku recover laptop 11, lakini zingine bado hazijapatikana. Ndio maana tunaomba serikali ikafanye uchunguzi zaidi kupitia kwa wao washukiwa ambao tukaweza ku recover hizo zingine ambazo hazijapatikana.
Kufuatia msururu wa visa vya wizi hivi karibuni, wametoa wito kwa maafisa wa usalama wachukue hatua ili kuepusha visa kama hivyo siku za usoni.
Vile uhalifu umetokezea, hofu ambao umekaa kwa wananchi, huenda kesho ama usiku wa leo ni wao huenda wakatolewa ndani ya nyumba wakanyongwa na kuuawa, maybe wakifikiria watu wako na pesa. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ingilie kati ili wananchi wapate ulinzi ufaao.
OCPD wa Etago Laban Omolo amethibitisha kukamatwa kwa washukiwa wawili, lakini akashauri umma dhidi ya kujichukulia sheria mikononi. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.